Fitness. Showtime. Mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na champion Albert Kimario kutoka nchini Kenya ambaye amewasili usiku wa jana kutoka Kenya kwa ajili ya kucheza pambano lingine la kimataifa litakalofanyika hapa siku ya Jumamosi tarehe 10 ndani ya ukumbi uitwao City Center Magomeni sokoni pale, na pambano ambalo kusema kweli litakuwa ni la kimataifa lililoandaliwa na Mafia Boxing Promotion Kaskazi. Ebana, safari hii amekuja kucheza na bondia anaitwa Salmin Kasim, bondia chipukizi ambaye anakuja kasi katika mabondia wa hapa nyumbani Tanzania. Kimario amefika toka Kenya, yuko freshi, yuko fiti, yuko poa. Umeona man, kama unavyomuona yuko freshi, yuko fiti, yuko poa. Hapa yuko maskani, sehemu ya hoteli aliyofikia. Nimeweza taji kumuona, kupiga naye story mbili tatu, kuweza kupata taswira halisi ya mchezo aliyokuja kucheza hapa nyumbani Tanzania. Kimario, mambo vipi?
Safi sana ndugu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Pole sana na safari kwanza.
Asante sana ndugu.
Karibu tena Tanzania.
Nimekaribia, nashukuru, umetupokea vizuri.
Yeah.
Tuko poa.
Vizuri. Hebu tuambie safari hii unakuja tena ni mara ya ngapi sasa unacheza fight Tanzania? Kwa sababu sasa hivi tumeshakuzoea mara kwa mara unakuja. Ni mechi ya ngapi hii unacheza?
Hii ni mechi ya tatu.
Mechi ya tatu.
Yeah.
Katika hizo mechi tatu umeshinda ngapi? Umepigwa ngapi? Umedraw ngapi?
Zote tuseme hii ya kwanza ni Ibrahim Mafia. Referee alimaliza mchezo katikati. Kwa hivyo si kwamba alikuwa amenipiga. Alimaliza tu game, niliteleza nikaanguka na akahesabu na akamaliza fight. Ya pili ilikuwa ni Mbeya hiyo, Sugo.
Hebu subiri. Hiyo ya Ibrahim Mafia, je, matokeo yakoje? Ulishinda au vipi?
Matokeo mwamuzi ndiye alimaliza fight ikasemekana mimi ndio nimeshindwa, lakini mimi sikushindwa fight. Juu yeye ndio alimaliza fight, niteleza tu kuenda tu chini hivyo akahesabu na akamaliza fight hivyo hivyo.
Vizuri. Hebu ya pili.
Ya pili sasa walishindwa kuimaliza hivyo juu nilimpiga Zugo raundi ya pili. Nilipiga knockout raundi ya pili juu nilikuja na ile uchungu, mbona mnatufanyia hivyo? Ukienda tu chini wanamaliza fight. Sasa nikaona raundi hii hakuna kitu kama hiyo. Yeah.
Okay, kwa hiyo tangazo mshindi au sio?
Nilitangazwa mshindi ila bado kuna shida kubwa sana japo nilishinda. Yeah.
Shida gani iliyopo?
Kama BoxRec inafaa ukishinda waposti kule BoxRec, mtu fulani alicheza na fulani na ameshinda. Wao wamekataa hadi video zote wametoa. Haijaingizwa BoxRec mpaka sasa hivi. Na game zote zilichezwa hiyo siku zimeingizwa BoxRec. Hii yangu tu na Zugo ndio hajaweka BoxRec.
Unahisi kitu gani kimefanya fight yako na Zugo isiingize box link mpaka sasa?
Yaani ni kumaanisha commission ya hapa na huyo Zugo ni kama kuna venye wako na mkataba fulani hivi juu Zugo ndio fight yake ya kwanza amepoteza na hajaipoteza fight. Sasa wanaona wakiweka BoxRec watamharibia yeye kwamba amepoteza fight kwa Kimario, na akikuwa BoxRec yeye lazima atashuka, mimi nipande. Sasa hiyo ndio hawataki. Sasa wanataka waone kwamba hakuna fight ilichezwa, Zugo amebakia tu amesha win fight 15 hivyo. Yeah.
Vizuri sana. Je, vipi ulijaribu kufuatilia kwa nini matokeo hayajaingizwa? Matokeo yako baina yako na Zugo, ujaribu kufuatilia ili kuweza kujua ukweli nini?
Kitu ya muhimu hata si promoter wangu amefuatilia, ni kama ashawaandikia barua waeke BoxRec. Wanadanganya tunaweka na hawajaweka. Juu hata kwa mtandao fight yangu haiko. Hakuna pali inaonyeshwa hiyo pali popote. Hata kwa Azam hakuna, na fight za watu wote ziko mpaka kwa mtandao. Hii yangu ni kama walifuta mpaka kwa mtandao yote. Yeah.
Vizuri sana. Vipi safari unakuja tena mara ya tatu kucheza fight nyingine. Huyu bondia unacheza naye vipi? Unamjua na umefuatilia kuweza kujua unacheza na nani?
Siku zote mi sitaki kumjua na nani na nani juu ni bondia kama mimi. Tuna mazoezi tunapiga tu. Mazoezi yangu ndio inaniaminisha kwamba hata akuwe nani utashinda. Juu mimi nataka nipigane na watu wazuri ili niwe mzuri zaidi. Usipopigana na mtu mzuri hutakuwa mzuri. Kwa hivyo hata nilipopigana na Zugo, Zugo alikuwa mzuri sana, ndio maana nilipigana naye na nikampiga, ni kumaanisha mimi nimekuwa mzuri zaidi yake.
Sasa ndio nimekuja tena hii raundi ya tatu kucheza na bondia mwingine. Pia yeye ni mzuri, ndio maana nimekuja. Yeah.
Vizuri. Vipi, unaonaje kuendana na jinsi bondia unaicheza naye na umejipanga vipi kuhakikisha kwamba mechi hii unashinda?
Kama kawaida mapema ndio best, ila chenye kinaniumiza mpaka sasa hivi nashangaa tena. Huyu nitampiga. BoxRec vipi, wataweka tena ama ndio hivi sasa wanavyotufanyia hii commission ya Tanzania venye inafanya? Inawalea vibaya mabondia wao. Kama mtu si mkali si mkali, akipigwa amepigwa. Juu nimeona mabondia wengi wamecheza nje. Huyu Mwakinyo ameshinda mechi nyingi sana nje na wameweka BoxRec. Si hapa Tanzania, ni nje. Fadhili Majia pia yeye WBC amechukua nje na alikuwa BoxRec. Sasa mbona wakali kama hao kama nje ndio wanaweka, mbona hapa nyumbani hawaweki? Na hapa nyumbani, hapa ni nyumbani, mbona hawaweki? Nje wameweka. Sasa hapa sasa wanawalea vibaya. Hii ni vibaya juu mtu kama amepigwa amepigwa, na kupigwa si kumaanisha yeye ni mbaya, hapana. Yaani ni ile unaambiwa enda ujirekebishe pali fulani na fulani na fulani, next utakuwa mzuri zaidi. Yeah.
Vizuri sana. Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hasa wa Kenya wanaoishi nchini Tanzania kuelekea pambano lako siku ya Jumamosi?
Nachoambia mapema ndio best, wanunue ticket kwa wingi, eh. Tusijali hiyo mambo imetokea ya kusema eti hawaweki BoxRec kupiga mtu wao. Yaani nasema tu watoke kwa wingi sana, mapema tu ndio best, kweli.
Kwa hiyo bado hujakata tamaa kuona kwamba una fight umecheza, matokeo hayajawekwa boxing na umeshinda, na vipi umekuja tena kucheza fight nyingine ukiwa unategemea nini na wakati fight hii ulioshinda haijawahi kwa matokeo boxing?
Chenye naamini ni Mungu. Binadamu hakuna kitu anaweza zuia. Hata wakifanya hivyo, Mungu tu anajua bahati yangu iko wapi. Yeah.
Vizuri sana. Na vipi unaona katika fight uliocheza ulilipwa vizuri maslahi yako kama mlivyokubaliana na promoter katika fight ambayo wewe ulishinda na fight ambayo ulishindwa? Kuna fight yoyote ambayo uliwahi kutolipwa labda maslahi yako au nini?
Ni hakuna fight yenye sijawahi lipwa, yenye tumeelewana tunalipwa vizuri. Mafia Promotion walilipa vizuri sana. Pia hii wamelipa vizuri, ila hiyo si ya maana sana. Kitu ya maana ni BoxRec. Hiyo ndio inaniuza mimi na ndio inamuuza pia yeye. Juu asipoweka BoxRec ni kama hakuna kitu nimefanya. Kwa hivyo ile pesa itanisaidia. Hii ni biashara. Hii ni biashara, boxing ni biashara na biashara iko BoxRec. Wakiweka BoxRec hapo sasa ndo wanaona wewe unaenda level gani na yeye amebakia level gani. Sasa hapo weka hivyo ndio hivyo, ni kama hakuna kitu nimefanya.
Okay, kwa hiyo siku ya Jumamosi ushindi ni uhakika.
Ushindi na uhakika. Hii nijalishi, mapema ndio best. Mapema ndio best. Haijalishi kitu kabisa. Najua siku moja tu Mungu atafanya mambo. Yeah.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni Albert Kimario kutoka nchini Kenya. Kama mlivyomsikia, yuko fresh, yuko fiti, yuko poa kwa ajili ya pambano lake siku itakayokuwa siku ya Jumamosi tarehe 10 pale City Center Magomeni sokoni. Hakikisha unachukua tiketi yako mapema sana. Kiingilio vya kawaida kabisa. Tiketi bei ya kawaida, kiingilio cha kawaida kabisa. VIP ni shilingi 20,000. Kiingilio cha kawaida ni shilingi 10,000. Hakikisha unachukua tiketi yako mapema ili kuweza kuangalia fight nzuri kali na za moto. Albert yuko hapa tayari kwa ajili ya kumalizana ubishi na bondia Salim Kasim kutoka Mafia Boxing Promotion. Bana, asante sana.
Asante sana. Asante.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Bana, tunaamini utacheza mchezo mzuri na fight itakuwa nzuri, au sio?
Mzuri kabisa, yani hapa msiwe na hofu, fight itakuwa mzuri, mzuri, mzuri. Na hii matokeo waeke BoxRec. Si mtu akwe mbofu wakati kuweka BoxRec juu eti promotion ni yake sio nini. Hiyo hapana. Waweke tu BoxRec.
Fight itaendelea mzuri sana. Juu usipoweka BoxRec ni kuharibu fight. Hiyo ni kuharibu wachezaji. Unawalea vibaya. Unakuta mtu ni mbovu, umeweka ameshinda na hakuna kitu.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.